Hata sijakuona mtaa. Kulikoni rafiki yangu?
Ndugu yangu mwenzako, niko na shida, niko na shida sana.
Shida gani tena?
Ni hadithi ndefu, naomba kama utapata nafasi kesho utafika kwangu nije nikuelezee.
Bwana kesho. Okay, sawa, haina shida. Mimi nitafika kesho, sawa.
Basi ukipata wakati usikose kufika.
Usijali rafiki yangu, mimi nitafika. Ah, sawa sawa.
Pata shida, msaada sipati. Sawa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema.
Ah, jirani, mambo vipi?
Afadhali ndugu yangu umekuja, uko salama sana.
Ehe. Toka jana bwana.
Nzuri, lakini sasa nao umekuja kuchelewa kweli, yani hata sijui itakuwaje.
Hii ndio time bwana, si saa 2, si saa 2 za usiku sasa, haina shida.
Nilikwambia hii habari ni habari ndefu
Eh.
ambayo inahitaji muda. Sasa ukija kama saa hii tutamaliza saa ngapi?
So nifanyeje saa hii mimi? Maana nachelewa bwana.
Kwa kweli itabidi tulale kwanza, tulale alafu nikwambie kama kutaendaje, sababu
Tulale tena? Okay, sawa, haina shida. Sione rafiki yangu. Ah, kwa nini nikupinge bwana? Haina shida. Acha tulale tu.
ni sawa. Basi ngoja nichukue bedsheet nitandike mattress alafu tutalala.
Eh, hauna kitanda wewe.
Ni mattress.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa.
Teseka sana yani.
Maisha ndugu yangu, lakini yote ni ya dunia.
Eh. Bedi sita hiyo. Ah, sawa sawa kabisa.
Ni bedi tatu si sita.
Mzee saa hii usiku saa hii.
Ndio maana tulale mapema ili tukianza asubuhi tunaanza na kuhadithia hiyo story.
Eh. Haina shida. Wote lala pale basi, wote lala pale.
Hapa
Namba mankuli vipi?
hiyo huwa ni by the way.
Eh. Asukwe viatu bwana, vipi wewe?
Mimi naona nikivua viatu nachelewa siku hizi.
Eh.
Lakini acha tu.
Lakini oh, tuombe kidogo cheki.
Wewe unataka kuomba, mimi kila siku nikiomba Mungu anisikii huko, niombe nini tena?
Rafiki yangu.
Mimi naomba na napata shida hivyo hivyo, siri nipate kulala tu.
Okay, haina shida. Acha mimi niombe bwana.
Haya, omba wewe kama atakusikia, mimi sisikiki huko.
Mbona unasiba huku? Mbona siba huku?
Nataka nipumzike alafu ni nani?
Ah,
Haina shida bwana.
Nataka uninani hapa. Kwani mimi ni mke wako mpaka unaniwekea miguu hivyo? Hebu umekuja unisaidie, umekuja uniongeze ugonjwa.
Wapi jamaa? Sijui tulisote hapa jana. Yuko pale, yuko wapi sasa hivi? Wewe Kato. Vipi rafiki yangu? Mbona umelala nje hapa? Sijui tulisote ndani. Vipi?
Ndugu yangu, ndio maana nilikwambia uje unisaidie. Basi hata heri hivi.
Ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, ondoka. Iko nini nyonga?
Nasikia hiyo
Iko nini nyonga? Ondoka.
nyonga inavuni.
Maajabu haya.
Wewe hata hujaona maajabu. Wewe hey.
Ehe, nijuze. Kulikoni tena rafiki yangu?
Ndugu yangu, acha nikwambie.
Futa matongo, futa matongo. Ehe.
Sasa
Uko sawa, uko sawa. Ehe, nijuze.
mimi mamangu alipokufa miaka 3 iliyopita.
Ah, pole pole pole.
Sasa kila siku mimi huwa nikilala najikuta niko huko na sijui nafikaje kwa kaburi la mamangu, alafu nimelazwa hapo juu vingaringari.
Kwa makaburi sasa. Ah, pole pole sana. Unateseka kumbe. So hii ndio jambo ambalo ulikuwa kuniambia.
Siku nyingine najipata hata nimeenda pelekwa kwenye jala.
Sasa ndugu yangu, mimi si mimi rafiki yako.
Rafiki yangu ndio maana nimekuita wewe utanisaidia. Sijui kama unaweza nisaidiaje.
Mimi niko na wazo.
Wazo gani rafiki yangu?
Mimi niko na mchungaji wangu anaitwa Bishop Joseph Ndua. Bishop Joseph Ndua. Huyo jamaa anatoa kila kitu. Kenya yote jamaa huyo anatoa kila kitu, mapepo, maana magonjwa kama haya, wachawi kama hawa. Anatoa kabisa.
Sikiza bro, acha nidanganye mwenzako bro. Huyo pasta wako ni uongo mtupu. Sikia kwa rafiki yangu, mimi niko na mzee wangu, niko na mganga wangu. Kule kifika hapo, kila kitu kisha.
Unaona sasa?
Anakudanganya mapombe huyu jamaa na mabangi huyu,
Sasa pasta
Mimi kukwambia kweli,
anakudanganya. Sikilize mimi.
mapasta wanapata sadaka siku hizi hawapati yote.
mganga na mchawi ni mtu na ndugu yake, wanasaidiana. Hata za kwa mganga alienda huko kwa mchawi wakachanganyana wakajanitesa. Sasa huyu anaweza nisaidia.
Nakwambia rafiki yangu huyo, hata ukitaka figo ukauje kwa hapa.
Wewe unanikataa, si ndio?
Huyu mchawi akifika anakuja kunaswa. Wewe unadanganya mwenzako na pasta nini, unasema pasta wako huko.
Mimi nataka huyu wa kwa mganga.
Okay, so umenikataa, si ndio? Acha niende
Nenda.
Nimekataa.
zangu, lakini ipo siku utanirudia.
Mimi nateseka ndugu yangu.
Asikudanganye na pasta wake huyo. Pasta tawajua siku hizi.
Sasa paka Mungu asikie, na kama hasikii si nitakufa
Huyu pasta wako
Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo kila kitu mtu wangu.
hapa. Sasa si mpaka asikie huyo Mungu naweza kufa hapa.
Siri yote, siri ya uzima ni Mungu, ni Yesu Kristo.
usidanganye mwenzako, ndio maana hata huyu utaoa.
Achana hivi nini mambo ya dunia, umeelewa?
Mimi naenda kwa huyu mganga huyu.
Wenzetu.
Haina shida.
Mimi naenda kwa mganga.
Achana huyu.
Haina shida. Niache nende zangu bwana.
Na sasa wewe nenda na pasta wako.
Sasa twende huko kwa mganga ndugu yangu.
Ah, sawa, haina shida. Sawa, haina shida.
Ili mimi nipone.
Peleke.
Nipeleke huko kwa mganga.
Mayewe, mayewe, mayewe. Haya basi, wateja leo wanakuja. Wakulungwa leo biashara ni biashara leo inoge leo, atupiripiri ha, atupiripiri ha. Kijana, tulia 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 ulipofika kijana, tulia ulipofika kijana, vua viatu, vua viatu. Uko mahali salama kijana, uko mahali salama kijana, vua viatu. Nakwambia vua viatu, angalia ulikotoka.